Shetani anachoogopa ni neno. Hebu sema neno. Kwa hiyo nikawa naomba mle ofisini, naomba, nafunga siku na kuomba kama siku ya 38 hivi, 37 hivi. Kwenye ukuta nikaona kama ukuta umepasuka hivi. Kiofisi kidogo ukuta umepasuka hivi. Sasa ukuta umepasuka, naona kama kuna balbu inatokea juu mpaka chini nyeupe. Nikajifuta macho kwa sababu nilikuwa najua sasa naona maluelue au ni njaa. Futa macho, ghafla ukuta ukapasuka, akapita pale mtu. Amevaa kabisa kanzu, yani ni kama Bwana Yesu tunavyomuona. Halafu anatembea sasa anakuja kwangu. Sio maono, mchana anatembea anakuja kwangu. Lakini moyoni mwake anategemea mimi nipige magoti alafu nimwabudu. Moyoni mwake. Sio kwamba naongea, lakini moyoni mwake. Kwa sababu na mimi sasa niko kwenye ulimwengu mwingine, naweza kumuona, najua na yeye anawaza nini. Moyoni mwake anategemea mimi nipige magoti nimwabudu. Lakini mimi nipo tu. Alafu amekunjua mikono namna hii, anasema mimi ndiye. Ananiambia hivyo, anakuja mimi ndiye. Lakini sasa nasema mimi ndiye, nikimwangalia hivi kwenye uso hapa, katikati ya hii paji la uso na pua, kuna kandita fulani kamekunjwa hapa. Kuna kandita fulani kako. Yaani huko ana smile, lakini katikati ya uso huu na hapa kuna kihasira fulani. Mimi nikamuuliza, kama wewe ni Yesu, hicho kihasira cha hapa cha nini hicho? Kwa sababu Yesu ni Bwana wa yote. Kihasira hicho cha nini hicho? Amepanua mikono, mimi ndiye. Mimi nikamwambia imeandikwa. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina na kuamuru pepo mchafu. Niliposema hivyo akatulia kidogo. Halafu akapiga hatua. Nilipompiga maandiko mawili matatu, pyu, jini likatoweka. Sasa ningekuwa ni mtu silijui neno, umeliona hivyo, shetani ukimwona hawezi kuiga tunda la Roho. Shetani anaweza kuiga miujiza, shetani anaweza kuiga karama. Pakifika kwenye tunda la Roho shetani hawezi kuiga. Lakini tunda la Roho ni furaha. Yaani shetani hawezi kuwa na furaha kabisa kabisa. Mimi kwenye kumfahamu, kila nilipokutana naye akijaribu kuiga anasema mwenyewe, bwana mimi siwezi kuiga bwana. Mimi siwezi kuiga bwana. Mimi ni muuaji wa kwenda mbele, siwezi kuiga. Hawezi kuiga furaha, hawezi kuiga amani, hawezi kuiga utu wema, hawezi kuiga upendo, hawezi kuiga kiasi. Mtu aliye na pepo utamjua tu, kila ukimpa kitu anazidisha. Hawezi yani yeye kwenda hivi kwamba, kwa sababu na wale malaika ambao hawakuilinda enzi yao wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Yaani umeambiwa wewe anzia hapa mpaka hapa. Shetani ameambiwa wewe kuanzia duniani mpaka mbingu ya kwanza na ya pili basi. Anataka tuna ya tatu je? Tabia ya shetani hawezi kutunza ile, wazungu wanasema mipaka, kwamba wewe ni kuanzia hapa mpaka hapa. Huwa hawezi. Kwa sababu yeye ni mkuu wa confusion. Yaani yeye, kwa hiyo unaweza kujua. Kwa hiyo unapokuwa unasoma neno mara nyingi unaanza kujifunza tabia za shetani zingine. Hauhitaji ufunuo wala hauhitaji kusoma. Ukiona unajua ni shetani yule. Kwa mfano Biblia inasema Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa utaratibu. Ukiwa tu mahala hey, unajua hayupo hapa Mungu, kwa sababu ni kwenye machafuko. Sasa shetani kwa namna hiyo sasa anajua kwamba kabla Yesu hajarudi, kabla kanisa halijanyakuliwa, lazima patokee uamsho. Hebu sema uamsho. Lazima patokee mavuno makubwa sana. Kwa sababu hakuna kizazi ambacho kitapita bila ya Mungu kuonyesha mabavu yake. Hebu sema mabavu yake. Yaani yale mabavu yake ya nguvu lazima yaonyeshe. Na ndio maana hata wakati wa dhiki kuu Mungu atainua mashahidi wawili ambao Biblia inasema ni Musa pamoja na Eliya. Kwa nini tunasema Musa na Eliya? Kwa sababu wanasema wakati wa unabii wao wana uwezo wa kufunga mbingu mvua isinyeshe. Tunamwona Eliya yule. Wakati wa unabii wao wana uwezo wa kuipiga bahari kuigeuza kuwa damu. Tunamwona ni Musa yule. Tunaweza kuona ni manabii, wanaweza kuwa ni Musa au Eliya, lakini wana tabia za Musa na Eliya ambao wataachwa duniani. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limeshanyakuliwa. Mungu hataki shetani atambe bila upinzani. Watatokea wale wenyewe sasa. Kumbuka kanisa limeshanyakuliwa na Roho Mtakatifu alishaondoka, hayupo. Ila wenyewe watajazwa nguvu. Hebu sema watajazwa nguvu. Na ndio maana Biblia inasema kwenye ile Ufunuo ile sura ya 11 utaona I will give power to my witness. Inasema kabisa nitawapa nguvu. Biblia ya Kiswahili inasema kwamba mashahidi wangu watatokea, lakini Biblia inasema nitawapa nguvu mashahidi wangu, ambao mtu akiwasogelea wakitoa moto watatema moto, mtu atakufa.
Na watakuwa wamepewa uwezo wa kuipiga dunia mapigo ya kila aina wakati wowote watakapo. Kwa sababu tayari wakati ule kanisa limenyakuliwa, mpinga Kristo yuko live kama binadamu, nabii wa uongo yuko live, na joka yuko live. Na wenyewe nao ni binadamu kabisa, wako live. Yaani wenyewe hawana nswalie mtume. Wanaweza wakaamuru magari yote yasiwake mji mzima mpaka mhudhurie kwenye mkutano, na hayawaki. Na mpaka walipokuja kufa, Biblia inasema wale watu wa dunia wakapelekeana zawadi, kwa sababu jamaa hao waliwatesa wakaao chini ya nchi. Yaani ni midude, ni wanaume ambao wamejazwa nguvu na Mungu, kwa sababu wakati wa dhiki kuu kanisa limenyakuliwa. Mungu anaonyesha kwamba Mungu akiwepo, hata kama shetani ametamba. Na wale Biblia inasema atakayetaka kuwaua naye itampasa kuuawa vile vile. Watafanya kazi kwa siku 1260 ambao ni miaka miwili, miaka mitatu na nusu. Baadaye mnyama atokaye kuzimu atawaua, nao watauawa mahala alipofia Bwana wao, panapoitwa Misri au Sodoma kwa namna ya rohoni. Na Biblia inasema baada ya kuwa wamekufa mashahidi hao wawili, duniani watu watapelekeana zawadi na hawataacha miili yao kuzikwa, kwa sababu waliwatesa wakao juu ya nchi. Yaani dunia watu kwa wawili tu, wawili tu, ila dunia nzima imeshataharuki, sio Marekani, sio Uingereza, sio China. Wakiwaona wale jamaa wamefika na huku, watu wanakimbia. Sasa mpaka wanapofariki wanasema jamani, dunia tukubaliane, ili tujihakikishie kwamba mabwana hawa hawapo, wasizikwe. Kwa hiyo tuwaache tu mahala fulani waozee hapa hapo, ili tuwe tunakuwa na amani, maana wametutesa. Walikuwa ni watu ambao wakisema fire ni fire, wakisema yeyuka ni yeyuka. Wako katikati ya dhiki kuu pale, ile miaka mitatu na nusu ya mwanzoni, wao wanatangaza habari tu za ufalme wa Mungu kwamba walionyakuliwa, kwa sababu watu wakinyakuliwa, shetani ameshatengeneza elimu tayari. Usifikiri watu wakinyakuliwa, matangazo ya redio au ya television yatasema watu wamenyakuliwa, kwa sababu yakisema hivyo tayari wamefanya uinjilisti. Yatatolewa matangazo ya kisayansi kwamba unajua dunia unavyoiona hivi ilianza kwa namna fulani, pressure, heat, nini, global warming, global changes na nini na nini. Sasa hawa watu waliokuwepo hapa nature imewaswalo. Walikuwa ni watu ambao wana instability ndani yao. Sasa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa wametoweka, na hawa ndio walikuwa ni waovu, wametoweka waovu. Sasa dunia itakuwa nzuri sasa, watu wote. Sasa wale mashahidi ndio wanatokea wanasema, sasa bwana hamna, wale jamaa wamekwenda mbinguni, wamenyakuliwa. Ndiyo iliyoandikwa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 kwamba kwa habari ya wao waliolala mauti sitaki mkose kufahamu, maana kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, parapanda italia, nao waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, nasi tulio hai tutabadilishwa. Maana shalt, hebu sema shalt, tuvue mwili wa kuharibika, tuvae mwili wa kutoharibika, tumlaki. Wameshaondoka wale jamaa, wameenda kwa baba yao, na watakuwa kule miaka 7 kwenye harusi ya Mwana Kondoo. Nyie mmebaki kwa sababu mlikuwa mmesifia makatoliki yenu, manini yenu, ma Pentecoste yenu, ma assemblies yenu, ma TAG yenu, ma EAGT yenu, ma ifufu yenu, hamkumshika Yesu, mmeachwa. Wewe bwana, mbona unawasumbua watu? Fire! Unaona sasa, mbona unawasumbua watu? Watu mimi nawaweka weka vizuri ili wakae fire, wanaanguka watu 10, fire. Kwa hiyo mpaka dunia inasema kwamba hawa jamaa inaanza kuwawinda, lakini jamaa hawawindiki. Ila sasa shida yao ni kwamba itakuwa ni katikati ya dhiki kuu. Naomba usiwe wewe, unanielewa eh? Itakuwa ni katikati ya nini? Ya dhiki kuu. Midude fulani itaachwa nyuma, midude fulani watu wenyewe wananyakuliwa, fyu, yenyewe inaachwa nyuma, midude miwili. Mmoja una moyo wa Musa ambao anasema gawanyika bahari. Watu wanaendesha magari kwenda Zanzibar, wanajiuliza jamaa huyu kiboko Anasema mvua usinyeshe, anageuza bahari, ili kwamba dunia ijue kwamba Mungu kwenye kizazi chochote hataki kizazi kipite bila kuonyesha uwezo wake. Hebu sema amen. Mpaka wale watakapoanza kupigwa 666 ili wapatikane wengine sasa watakaokataa kupigwa 666 kwa sababu ya maneno ya wale mashahidi wawili. Nasema jamani, walioondoka ndio wabaya, msiwe na wasiwasi, kaeni tufurahie maisha na hivi na hivi. Mashahidi wanasema hakuna, hakuna, tupeni kipindi leo kwenye redio, msipotupa redio haziongei.
Tupeni kipindi kwenye television, msipotupa, yani dunia inafuata masharti yao. Kwa dunia inakuwa inawasaka sasa itafanyaje? Biblia inasema baada ya miaka 3.5 mnyama atokaye kuzimu atawaua. Ataamua sasa kufanya vita na wao mashahidi wawili, atawaua. Na dunia inasema hatuamini wale jamaa hawezi kufa. Ikabidi sasa dunia ihakikishiwe kwamba jamaa wamefariki, endeleeni na ushetani wenu, wasizikwe. Biblia inasema wakaacha pale wazi pale. Biblia inasema lakini baada ya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Biblia inasema roho ya uhai kutoka kwa Mungu ikawaingia. Ilipowaingia kulikuwa na watu pale wanafanya coverage, wanacover kwamba msiwe na wasiwasi, bado wamekufa. Wanashangaa mijitu imesimama. Iliposimama ile mijitu, sauti ikazungumza kutoka mbinguni, pandeni mpaka huku. Biblia inasema wakapanda juu katika wingu wakiwa hai mbele ya adui zao wakiwaona. Na mara walipoanza kupanda, Biblia inasema 10% ya miji ya dunia ikadondoka kwa sababu ya tetemeko la ardhi. Wale jamaa walikuwa wameachwa duniani, wengine wameshatangulia kwenye harusi ya mwanakondoo. Wakati tunaendelea na harusi ya mwanakondoo mbinguni, ghafla mijamaa na yenyewe inaibuka ile, inasema kwamba tumewakong'ota duniani, tumekuja kuungana kwenye harusi ya mwanakondoo. Umesikia maneno hayo eh? Na mijamaa ile ni sugu. Haijulikani itatokea wapi. Dunia yote sasa hivi wanasaka. Hata mpinga Kristo anakuwa anasaka kwamba hivi hao mashahidi wawili watatokea wapi? Mizeituni miwili wanaitwa wana wa mafuta. Hebu sema wana wa mafuta. Yaani upako kwenyewe, upako mafuta ndio wana sasa. Ndio wanatiririka mafuta. Amen, amen. Kwa sasa kati ya sasa hivi na siku ya unyakuo hapa kuna mavuno. Lazima itokee uamsho, watu wanyakuliwe. Sasa shetani alikuwa anataka watu wapigwe namba 666 kabla ya hayo mavuno, ili parapanda itakapolia Yesu akute watu kama 50 tu ambao hawakupigwa chapa, walikuwa wamejificha kwenye mapango ya tunduru. Wengine wote mna chapa, mmeshakuwa mali ya mpinga Kristo. Sema amen.